Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa mzunguko wa 9 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania kutokea mkoani Kigoma, mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 1 ya mwezi Novemba mwaka 2024. Ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Ijumaa ya Novemba 1 mwaka 2024. Kwa mujibu wa ratiba, mchezo huu utakwenda kuanza majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 8, wameshinda michezo 6, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga magoli 16 huku wao wakiruhusu magoli 3, yani goal difference ni magoli 13, wakiwa na alama 19 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba Sports Club wanakwenda kucheza na Mashujaa ya Kigoma ambayo msimu imeweza kuanza vizuri kwa sababu wapo katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika michezo 8 ambayo Mashujaa wamecheza, wameshinda michezo 3, wakitoa sare michezo 4 na kupoteza mchezo mmoja. Mashujaa wamefunga magoli 9 huku wao wakiruhusu magoli 5, yani goal difference wana faida ya magoli 4 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha katika michezo mitatu ya mwisho Simba kukutana na Mashujaa, basi mnyama Simba ameshinda michezo miwili huku Mashujaa yeye akishinda mchezo mmoja kwa mkwaju wa penalti, ambapo ikumbuke Simba katika kombe la CRDB Sport Federation Cup msimu uliomalizika waliweza kuondoshwa katika hatua ya robo fainali na Mashujaa. Kwa hiyo tunaona wamekutana katika michezo mitatu na mnyama Simba akishinda michezo miwili huku Mashujaa yeye akishinda mchezo mmoja, mechi ambazo zilichezwa msimu uliomalizika. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia, hususan klabu ya soka ya Simba wako fiti, huku klabu ya soka ya Mashujaa nao pia wako fiti. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe, je, kuelekea katika mtanange huu unaiona klabu ya soka ya Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni hapo katika comment ili tuende sawa, mdau watu wa nguvu. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, basi kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids ameweza kuweka hadharani kikosi chake ambacho kitakwenda kushuka dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa anaofahamika kwa jina la Musa Kamara Pinpin. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, show me the way. Fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Chamou Karaboue, huku center back namba 5 akienda kusimama Che Malone Fondoh. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Fabrice Luamba Ngoma, huku winga namba 7 akienda kuanza Kibu Dennis Prosper. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Debora Fernandes Mavambo, huku mshambuliaji kinara namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni Leonel Christian Ateba. Na eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Jean Charles Ahoua, huku winga namba 11 akienda kusimama Joshua Mutale Budo SGR, miongoni mwa wachezaji wenye kasi kubwa sana katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha mnyama Simba ambacho kinatarajia kushuka dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Nini maoni, nini mtazamo kwa busta hii ambayo Simba wanakwenda kuanza nayo? Je, kwa upande wako unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma.